Linda Mwananchi, kuna venye Kenyans wameanza kufeel that Linda Mwananchi mmeanza sasa kutuweka sana. It is time mwanze kutupatia presidential, a clear line ya presidential candidate wenyu watakuwa nani. Mkituweka hivi sana tunaanza ku lose momentum. Na wao Linda Mwananchi wanasema ati mtu tu asemi strategy yake mapema. Kwanza unakaa kaa ndio uimplement.
Haikuwa fiti.
Ndio ikuwa fiti. Mi kulingana na mimi,
Ndio.
ni sawa venye wanasema that wanafaa waachiliwe wakaekae wafanye rallies kadhaa, alafu ndio warudi watoe presidential candidate. Mi nilikuwa nafikiria ni aje, toeni presidential candidate juu atakuwa mstrong sana across the country. Toeni presidential candidate, wale wengine wakikujanga wa negotiate na nyinyi.
Wampate hapo already.
Mi kuna hiyo idea, mi naona hiyo niko sawa. Na pia kuna hiyo yao wenye wanasema wangojewe wakaekae, mi sijui unaona kama ni gani. Wewe unaona kama wangoje wakaekae, wangoje waangalie hesabu za wale watu wengine?
I think momentum ya Linda Mwananchi ndio iliisha, momentum wise. Kwa sababu they started it with a very high note, very high, and of course Kenyans had very high hopes with them. I think Kibeti ndio I think imeenda chini. I think so, money wise, sababu funding these rallies is extremely expensive, and of course I don't think hawana, they don't have a place where to get those funds.
Wana pesa.
So ni wenyewe wanachangachanga pana pale. So I think one of the things that are attributed wao kwenda chini kidogo ni funds. Second ni morale wise.
True, good point.
Morale. Third, I think so pia nao wako na there must be some internal wrangles hapa na pale. Labda umesikia, unajua Kasongo ni mtu anapenda sana ku divide and rule. Labda we never know, labda kuna raia hapo hivyo fulani ilifikiwa na ripoti ya Ruto that siukuje or rather ama hata wapige waende ile go slow, sababu wanaambia wewe kulanga hii pesa kwa wiki na nyi wewe upige go slow kule, weka tu huko, lakini piga go slow, because we have to understand the kind of a president that we're dealing with.
Akatoa siri kidogo hapo akapeana.
Ruto is not a person that will just sit down.
Mushine.
Yeah, ati hey, mmeshaini kule mko fiti, amekaa tu. That's a lie, you see. He will try to sabotage your group. And of course his language is very simple and it's known. Language yake ni pesa. And the moment money is available in any political organization, either uitengeneze ama we break.
Lazima watu wakosane.
To me, I think mkono ya Ruto kidogo ya pake imeingia hapo. I think so.
Imeanza kuingia pale.
I'm not sure, sababu anyone can be bought. Anyone has a price, you see.
Hapo mahali umesema story ya funding, that's a very very serious point. Na hata mimi sikuwa nimefikiria hivyo, na sidhani watu wengi wanafikiria hivyo.
Funding.
That hizi rallies labda wanazi space hivyo sana, wanakaa kabla fanye ingine juu labda hiyo pesa bana haiko.
Expensive. Yeah.
Juu manze, juu rallies zao sio small.
Ni expensive. They're big.
Rallies zao sio small. Na sasa kwa sababu wako national outfit, ina pressure pia ku move rallies zao mbali sana.
Yeah, mbali mbali na kila wakati.
Juu sasa mko Kisumu mnasikia ati mnahitajika Meru ama mnahitajika, hebu imagine na mnaambia mspace na only one Sunday.
Ai. No, ujua hizi still these rallies, other thing, one other aspects that make them to be expensive. Of course, remember, some of them hawajakalia viti. So kama if it's security, ni wewe unajiekea watu wako wote wa timu yote, wao ndio unawalipia hoteli.
Na hata security event actually
Yes, as in it is extremely expensive.
for them.
Na hapo ndipo someone like, of course, head of state ataingilia vizuri. He will fish.
Ukikuwa na njaa kidogo anakuokota.
Yes, pesa. Piga go slow, pesa, chapa go slow.
I think factor ingine pia imewarudisha chini kidogo.
Yeah.
Our Linda Mwananchi, they had an active opponent, competitor. Walikuwa na active competitor, Linda Ground. Walikuwa ni nipe nikupe. Wakisema kitu wanajibiwa, wao wakisema wanajibiwa.
Yes.
Slowly our Linda Ground wameji withdraw. Wameondoka kwa hiyo active campaign. Na wameondoka kwa hiyo active campaign kwa sababu Linda Mwananchi walikuwa wanawapeleka to national campaign. Na Linda Ground walikuwa wanajilock kwa Nyanza.
region.
Oh.
Linda Ground hawawezi kuja kulinda Kiambu.
Hapana.
Ground Kiambu.
Oh.
Hawakuwa wao, rallies zao zinashinda kaunti hizo, sijui ni tatu, sijui ni Migori na Siaya na nini nini. So activity zao kufanya ni rahisi. So wao walikuwa unaona mpaka wao story yao ilikuwa kubwa ni zoning. Wanataka viti. Hizo ndizo viti wanataka. Hawa Linda Mwananchi, kuna hizi viti mbili kubwa wanataka, ya president na deputy president.
The deputy.
Linda Ground wameamua kujilock. So wakati waliondolewa an active, waliondokewa na an active opponent, wakakosa mtu wa kujibizana naye na yeye.
Opponent. Oh.
Since Ruto hajawahi jibizana na Linda Mwananchi.
Eh, hajawahi.
He has never. In fact hata watu wake akina Cherargei, akina nani, hawajawahi actively ati kusema ati yao hiyo outfit sijui nini nini, hakuna mahali mnaweza tupeleka nini nini. Akina Ruto wao unyorosha sana akina Kalonzo na akina Matiang'i.
Individual Sio not as a group.
Individual. In fact hata hawajaifikia Sifuna directly. Hawa se. So pia ukikosa mtu mwenye mna compete na yeye sana, kamoral kanaenda chini.
True. Itaenda chini.
Kamoral kanaenda chini.